Wasafirishaji wa abiria wanaotumia vyombo mbalimbali vya usafiri wanaofanya shughuli zao katika kituo cha mwendokasi cha SGR jijini Dar es Salaam wamekumbushwa kutoa huduma hizo kwa kuzingatia hadhi ya kituo, kufuatia sheria na taratibu za usalama barabarani ili kuondoa sintofahamu ambazo zinaondoa thamani ya uendeshaji pikipiki, bajaji na taksi. Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amesema hayo wakati akiongea na maafisa usafirishaji katika tukio la kugawa vazi maalum la wasafirishaji wa SGR lililofanyika ndani ya kituo hicho. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwenu kama maafisa usafirishaji, kwanza ni kuendelea kuwatambua, kuhakikisha kwamba mnaingia kwenye mfumo, yale majina mliokuwa mnapewa zamani kuyafuta, kuonekana kwamba ni watu wenye thamani katika mji wao, katika nchi yao. Hilo tumefanikiwa. Tuwapigie makofi sana viongozi wetu na ninyi wenyewe. Lakini tumpigie makofi mengi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye zile falsafa zake za 4R, masuala ya ustahimilivu, uvumilivu, kujengana upya, ndiyo haya yaliyotufikisha hapa. Leo hii mlikuwa hamuingii hata mjini, mlikuwa hamna hata vituo mjini, achana na kituo tu cha SGR, hata mjini mlikuwa hamruhusiwi. Ukisimama benki unaonekana mwizi, uongo kweli? Lakini nyinyi leo hii ndio mnaopeleka pesa benki, uongo kweli? Zamani ilikuwa ukionekana una bodaboda benki, sijui boxer, wanaambia hatari, sumu, mwizi, uongo kweli? Huyu ndugu yangu wa JKT Suma alitakiwa kuchape buti siku nyingi kule. Kwa sababu gani? Ulikuwa unaonekana mwizi. Siku hizi ukiona mtu amevaa hivi na bodaboda, anajua huyu ameleta burungutu la nini. Unamkuta mnabeba watu, mnabeba watu wanatoka mikoani, wana fedha zao, wana mabegi yao, wana mali zao, wanaondoka hapa wanaenda sehemu mbalimbali Dar es Salaam, wengine wanaenda hadi Pwani, wengine wanafika na treni ile ya usiku ya saa 5. Unashuka saa 5, mtoto labda ametoka shule, hajui nani anayempeleka na anampeleka wapi, hana uhakika. Ndio maana kwa kushirikiana na SGR tunasema hapana, lazima tuwe tuna uniform. Tuwe tuna uniform, tutambulike, uwe una namba. Ndio maana amesema tutakuwa tuna namba. Na mimi si mmeona namba iko huko. Simeona? Simeona na huko chini kidogo. Tunataka tuwe na namba. Maana yake hata ukimchukua abiria hata saa 5 usiku, atampigia mjomba wake, atamwambia bana, nimepanda bodaboda hapa SGR kwa huyu hapa, kama sijaja mumtafute nani? Na ndio maana tunasema tutapeana muda. Baada ya muda fulani, we abiria ukishuka ukiona anayekupakia hana uniform, achana naye, pata naye nini? Mashaka. Kwa sababu akikudhuru huko mbele ya safari unamjua? Humjui. Na ndio maana sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha usalama. Usalama wenu kwanza, lakini pia na usalama wa abiria ambao mnafanyaje? Mnawachukua.
Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naamini hata kwako kwenda kuna utaratibu. Hata wewe kwako tunapokuja kuna utaratibu. Hapa pana utaratibu. Sisi sio maadui askari. Kama ulivyo na dhamana wewe ndivyo nilivyo na dhamana mimi. Pana sheria zake. Jamani, katika maisha kila mara pana kanuni. Ni wasihi ndugu zangu wasafirishaji, tuheshimu kanuni zilizopo. Umemleta abiria hapa, sio kosa kumshusha. Tunaelewana waheshimiwa? Sio kosa kumshusha abiria uliyemleta. Kosa kuja hapa pahala palipoandikwa no parking, wewe ukaegesha Manzese, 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 Mbezi, Mbezi, Mbezi. Hilo ndo kosa. Nenda kaegeshe sehemu sahihi. Mimi niwaibie siri, ukinuna utakuwa unanunia kazi yako. Nenda kaegeshe sehemu sahihi, mtafute abiria, kamchukue kama alivyosema mheshimiwa manager wetu. Kaegeshe pikipiki yako, pata abiria, nenda kamchukue, ondoka na chombo, kafanye kazi. Lakini vinginevyo unapokuja hapa umepaki vibaya, ukikamatwa unalalamika. Sasa sisi tulioko hapa tutaonekana tunafanya kazi hatufanyi? Kibao kiko pale kimeandika no nini, alafu wewe umefanya nini? Iko mamlaka.
Inayonitathmini mimi nafanyaje kazi, nitaonekana nafaa kuwa hapa jamani, kweli? Basi wewe utakuwa unitakii mema.
Upande wa TRC, wakati tumeanza vikao vya kwanza na yule meneja wa kwanza kwamba tulipewa utaratibu kwamba hizi hao unaona walioingia ndani parking ina maana kwa mwezi ni shilingi 45,000. Ukija ukikalculate mara miezi 12 ina maana ni 540,000. Sasa 540,000 kwa vipato vyetu sisi vya kubeba abiria tu SGR kwa mara tatu, bado kiuchumi tunazidi kudidimia, kwa sababu kama twende katika uchumi wakati, na nyinyi inabidi muangalie, at least mngefanya basi hata kwa mwaka tulipie 100,000. Lakini mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, pikipiki ambazo unaziona ziko kule, kwa sababu hii ni njia kuu, na mimi naingia katika vikao vingi unavijua vya mkoa, hii ni njia kuu ya kimisafara. Kwa nini tuliwaweka hadi kule pembeni? Kwa pindi inapofika misafara, sisi tunapopewa information kwamba kuna misafara, tunawalazimu wale waondoke. Sasa wanaondoka wanakwenda wapi? Vituo vingine mjini hawana, na baadhi ya vituo vingi vya mjini unajua viko kwenye utaratibu, na wewe ndio ulotugia hivi vituo tumevipanga. Sasa kama itawezekana wale watoke wote waingie ndani ili waweze kusaidia ulinzi na usalama.